Kwa hiyo KMC leo wanakutana na mnyama Simba.
Yes. Ya, hebu twende tumsikilize msemaji wao Christina Mwangala, yeye anasemaje kuelekea katika mechi hii ambayo inapigwa leo.
Kiujumla hali ya kikosi ni kizuri, lakini pia wachezaji wote wako vizuri, wana morali nzuri, wana nguvu kubwa kabisa ya kuhakikisha kabisa kwamba katika mchezo wetu wa leo tunaenda kupata matokeo mazuri.
Na
Lakini pia tumejiandaa vizuri kuhakikisha kwamba ukiangalia katika misimu miwili ambayo imepita, KMC FC hatukuwahi kupata matokeo mazuri dhidi ya Simba. Kwa hiyo katika maandalizi yetu ambayo tumeyafanya ni kuhakikisha kwamba hapo leo tunakwenda kupata matokeo ambayo tulikuwa tunahitaji katika misimu miwili iliyopita.
mnadhani itakuwa rahisi? Maana bingwa mtetezi unaona moto wake alivyouwasha.
Haya ni rahisi kwa sababu ukiangalia katika msimu huu tulifanya usajili mzuri, tuna wachezaji wazuri, lakini pia tuna wachezaji ambao wana kiwango bora kabisa katika uchezaji. Lakini pia hata ukiangalia katika mechi ambayo tumewahi kucheza, tumeweza kufanya vizuri. Kwa hiyo mechi yetu ya leo hatuangalii kwamba hatukuwahi kufunga, lakini tunachokiangalia tunakwendaje kupata alama tatu. Lakini pia tunaingia uwanjani sio kwa maana kwamba tuna hofu kwamba kwa sababu hatukuwahi kupata matokeo mazuri katika misimu iliyopita kwamba this time itakuwaje, lakini tunachokiangalia ni kwamba tuna uhakika kabisa katika msimu wa leo, katika mchezo wetu wa leo tunakwenda kupata matokeo mazuri kwa Mkapa.
Pamoja na usajili unaojisifu mmeufanya baki, lakini bado timu imekuwa ikikosa consistency ya matokeo. Nini ambacho nataka kuwaaminisha wana Kinondoni kuelekea mechi ya leo?
Kwa matokeo tumeweza kupata matokeo mazuri. Hata ukiangalia katika mechi ambazo tumecheza hivi sasa kabla tumemaliza mapumziko ya wiki mbili kupita mechi za kimataifa, tumeweza kucheza na Azam mechi yetu ya kwanza tukapata matokeo, lakini pia tukacheza na Dodoma Jiji tukapata matokeo. Kwa hiyo naamini kabisa kwamba, na ndio maana nasema kwamba kikosi kiko vizuri kwa sababu tuna uwezo mkubwa wa kucheza, lakini pia tuna uwezo mkubwa wa kutafuta matokeo. Kwa hiyo niwahakikishie tu kwamba Tanzania na wapenzi wa timu ya KMC kwamba waje uwanjani kwa ajili ya kuisupport timu yao, lakini pia niwakumbushe Simba wajue kwamba wanapoingia uwanjani leo akilini mwao waweke kwamba wanakuja kucheza na timu ya Manispaa ya Kinondoni. Kwa hiyo kwa sababu ni timu ambayo iko vizuri na ni timu bora na ni timu ambayo kila mmoja anahitaji kupata matokeo mazuri. Kwa hiyo watakapokuja wakubaliane na matokeo, lakini pia wajiandae kisaikolojia, wasizani kwamba wanaweza wakaja wakapata matokeo kama ambavyo ilikuwa katika misimu iliyopita.
Mnakosa huduma ya mwalimu wenu Habibu Kondo hii leo, labda nani benchini ambaye atakuwa anasimama badala yake?
Suala la kwamba tunakosa huduma kwa sababu ukiangalia kuna kocha mkuu John Simkoko atakuwepo pamoja na benchi nyingine la ufundi pia watakuwepo. Kwa hiyo zaidi kwamba hakutokuwa na changamoto yoyote, ingawaje kwamba kama itatokea Habibu Kondo hatakuwepo ni kitu ambacho kwa kweli kitakuwa pia kimetupunguzia jambo fulani, lakini tunachoamini kwamba kila kitu kiko vizuri na tunajua kabisa kwamba kila kitu kitaenda sawa.
KMC kuelekea mechi yao dhidi ya mnyama wenye ushindi wa 100% katika mechi zao mpaka sasa.
John Simkoko, kocha mkongwe, anaendelea kukaimu nafasi ya ukocha mpaka sasa hivi pale KMC, na leo atakuwa na Habib Kondo ambaye anakosekana.
Mmoja wa makocha wakongwe nchini KMC ndio akisaidiana na Habibu Kondo ambaye leo anakosekana benchini kutokana na msiba aliopata. Ndio.
Ya, KMC ameshinda mechi mbili zilizopita, wanakutana na Simba.
Yeah.
Tutarajie mechi ya namna gani? Hasa ukijaribu kuangalia rekodi huko nyuma kidogo imekuwa si nzuri sana kwao wanapokutana na mabingwa hawa Simba.
We KMC msimu huu kitu ambacho amenifurahisha, haijalishi wanacheza na timu gani ama uwanja gani, muda wote wanacheza attacking football. Wanafanya mechi inakuwa nzuri sana kuiangalia. Sasa kama watafanya hivyo na Simba kupishana, maanake watakuwa wanaacha space kubwa, kwa sababu huwezi ukashambulia huko huko nyuma, maanake utasogea mbele na kuna space utaziacha. Kwa Miquissone, Chama, John Box sasa hivi uko on fire kweli kweli. Ukiacha space kubwa, maanake unawaalika waje kukushambulia vizuri. Kwa mtu ambaye ni neutral, utafurahi kuangalia mechi ya namna hiyo kwamba timu mbili zinapishana, una enjoy attacking football. Lakini kwa KMC nafikiri maybe wajaribu kuwa discipline sana, usiwape space kubwa sana Chama na Miquissone. Ukifanya hivyo game over dakika 45 za kwanza.
Kwa ni mechi ambayo wanatakiwa waingie kwa tahadhari zote.
Yes.
Ni mechi ambayo Simba wanahitaji kushinda. Unajua katika watu watakuwa frustrated ni Azam eh? Simba mechi ya mwisho amecheza ovyo.
Na Mbeya City.
Mbeya, lakini wameshinda.
Wamepata ushindi.
Yanga mechi zao wanashinda. Azam mechi zao hali tete.
Wana drop point.
Kwa hiyo Simba kuelekea mechi dhidi ya Platinum atataka aondoke salama ujue.
Yes.
Na atafanya juu chini apate point 3 huku akienda kwenye mechi za kimataifa. Gap lake na mtani lisiwe kubwa.
Kubwa.
Hiko ndicho Simba.
Ili akirudi hata kama atakuwa na viporo vile, avile pole pole. Unajua viporo raha viporo uvile pole pole.
Taratibu
Sio una vile kwa kuvifakamia vitakutokea puani.
Vile.
kutokea pwani. Na Simba wanarudi kwenye uwanja wao ambao wanashine zaidi. Uwanja wa Taifa mechi inapigwa. Kwa hiyo well and good. Kiufundi kama alivyosema Mbangile, lakini KMC nao wana watu kweli, yani ndani ya uwanja wana timu ambayo ya kucompete. Sasa tatizo lao wakicheza na Simba ndio hilo, wanazidiwa maarifa kwa sababu wao wanataka kucheza zaidi bila kuwa tactical zaidi. Wana flow kina Kevin, kushoto Bryson, Kapalata, yani they enjoy their game, lakini mechi kama hizi ni za kucheza kwa ufundi. Na vile vile wanamkosa Habibu, nadhani atakuwa msibani. Habibu yule ni mshindani, kocha wangu pale Coast, ni mshindani kweli, yani anapenda ule ushindani.
Yeah.
Ndio.
Ni kocha ambaye atamiss katika mechi za aina hii.
Kama walivyocheza na Yanga.
Sana.
Waliwapa a good game.
Good game.
Yeah, natarajia pia na leo KMC, kitu ambacho mimi nakipenda na niliwahi kusema, nimependa sana usajili waliofanya. Walifanya usajili kwa wachezaji ambao yani kila mmoja anamfanya mwenzake kuwa bora, wanajicompliment wenyewe. Kwa mfano ukiangalia Dante pamoja na Lusajo Mwaikenda. Lusajo unajua bado bwana mdogo, sio ile mkubwa sana kama, of course Dante sio mkubwa, sema amecheza Yanga muda mrefu. Lakini yeye kidogo Lusajo ndio yuko mobile sana. Anakwenda kweli, Dante anakuwa anamtuma. Wale ma fullback KMC wana utajiri. Nafikiri mechi iliyopita alicheza Ramadhani Oviedo pamoja na Kijiri, na tulizoea msimu huu ni Bryson pamoja na Israel Patrick.
Wana fullback wanne. Bryson kushoto, kulia Israeli.
Pale kwenye midfield kama sio Kapalata atacheza Mugiraneza Jean Baptiste, na katikati of course Mkongo mwenye Kemiali pamoja kuna yule Masudi Abdalla.
Yes.
Mbele Dabu pia amepoteza nafasi kwa Lusajo. Nilikuwa nategemea Lusajo anafunga sana magoli kuliko Paul Peter, ila Kabunda pamoja na Mvie kule wanafanya vizuri sana katika supporting.
Wana timu.
Wana timu nzuri sana. Kabunda hizi ndo mechi ambazo anatakiwa kama alivyocheza na Yanga.
Yaani sahihi kabisa, Edo Legendary umezungumza na Mbangile hapo. KMC ukiwatazama ni miongoni mwa klabu ambayo imefanya usajili mzuri sana.
Yeah.
Mchezaji mmoja mmoja anayeingia ama anayeanza na wanaotokea benchi
Yes.
Na tuwakumbushe wasikilizaji pia KMC walianza ligi hii kwa moto,
bila shaka wapo vizuri. Naam.
Sana.
baadaye kama moto ukakata.
Ukakata. Unatarajia kitu kama hicho kitokea.
Unategemea aina yao.
Hapo sasa kama wameanza kuamka tena.
Walianza kwa moto alafu katikati wakapotea, hivi sasa wameamka tena kwa sababu katika michezo mitano iliyopita wameshinda michezo mitatu, sare moja na kufungwa mechi ya mwisho wamecheza na Mtibwa Sugar.
Yeah.
Wamefungwa goli 1-0 tena kwa mbinde sana.
Yeah.
Na hata ukitazama hapa kwenye takwimu za uwiano katika msimamo, KMC wamefunga magoli 16, wamefunga magoli 9.
Yeah.
Wanakutana na Simba ambayo wamefunga magoli 32, wamefunga magoli 5.
Oh.
Kwa nini? Natazama eneo la ulinzi ambalo ulizungumza, Dante ana uzoefu, amepita Mtibwa, amecheza Yanga, Lusajo Mwaikenda amecheza Azam pia.
Yeah. Na Juma K yuko golini. Yeah.
Alikuwa Azam, amepita.
Yeah.
Kwa hiyo eneo la ulinzi pia wako vizuri, itakuwa mechi yenye ushindani sana.
Kwa hiyo tutarajie pia wakiingia sokoni katika dirisha hili la usajili.
Labda kuna areas wanaziona
Au?
Yeah.
wanahitaji kuimarisha kwa sababu timu lazima uichangamshe, lakini so far kwa kitu tulichokiona wako vizuri na of course unatazamia kwamba ule moto asingeendelea nao msimu wote kwa sababu wao they are not big team. Big team ndio inaweza ikaanza mwanzo mpaka mwisho wa msimu iko moto.
Tutarajie rotation kwa machampioni Simba. Simba imekuwa na